Mimi kuna kitu inaniuma, hii maneno yao ya Linda Mwananchi pale Thika. Na mimi nataka kuambia Orengo, jina ya Sifuna ndiye inatumika kuweka mikutano. Saa hii nimeona Orengo anabeba watu akipeleka mikutano ili asifiwe. Ati jina ya mtoto wetu Edwin Sifuna ikwe kala.
Sifuna ni mchoyo.
Mimi nataka kusema hivi, nyinyi Wajaluo, sababu Wajaluo wengi ndio walikuwa pale. Mimi nitaongea na hutaniuzia uoga. Huyo mtoto wetu hata kama mimi siendangi hiyo Linda Mwananchi, mimi nataka kuambia Orengo, hakuna Mluya atakufuata na huwezi kuwa president wa Kenya.
Mwambie.
Pia hapa wazi, mimi niko na intelligence ya kutosha.
Yes.
Orengo anapiga masimu hapa Jacaranda, magari ikibeba watu hapa ikipeleka kule wapi, hiyo Linda Mwananchi Thika. Kuna magari ilitoka paka pale pale Tao ikaenda Thika. Edwin Sifuna analia, mtoto wetu, mimi nilikukataza mapema,
Analilia kwa choo.
niliambia Sifuna, Sifuna wewe kwanza enda nyumbani, mkae chini na George Natembeya, mkuje kama kitu moja.
Hawezi toboa Sifuna. Wewe pita siasa. Tena Jozi natembea leo.
Wewe ukasema ati wewe unapiga rali Ukambani, sasa unalia nini?
Hawawezi, hawawezi. Sifuna bwana amesha msingi.
Imagine Sifuna anapiga simu mpaka hapa Jacaranda, ati kwa nini mnanifanyia hivyo?
Wacha wasiwasi, wasiwasi uko nayo ya nini?
Wewe we nyamaza bwana, kuna kitu naongea ya muhimu sana.
Kwani wasiwasi uko nayo ya nini? Endelea bwana. Endelea bwana.
Edwin Sifuna anadharauliwa kwa hii Linda Mwananchi saa hii vile na and it is not a joke saa hii, si mchezo. Na nataka kuambia jamii yetu ya Waluya, mmekuwa mkinipiga vita nikiambia Edwin Sifuna ukweli. Hata kuna rali yenye naenda Kisii amepangiwa, kuna vijana watawekwa huko kuimba Orengo, sio Sifuna.
Kwisha.
Hata saa hii nimeona wale akina Jenzibadi wale walikuwanga wanavaa sisi ndio Sifuna, nimeona saa hii wanavaa ati hao ndio Orengo.
Kwisha, kwisha.
I am not going to stand. Sasa nimeamuka, mlikuwa sasa mnanipiga.
Pole. Peke yako.
Sitakubali Edwin Sifuna kuchezewa tena. Na wewe Sifuna, wewe pia wewe, kuna Waluya wanafaa kwenda kwa hiyo mkutano. Wacha kukaa una mangamanga, unalia nini?
Wewe tangulia huko.
Kuja, mimi nitakuja kupatana na, unajua nilikuwa kwa ofisi ya huyu Sifuna.
Anakuambia nini?
Nikimalizia, mimi nilikuwa kwa ofisi ya huyu Sifuna, tukaongea na yeye, nikaambia mtoto wetu tu, nikamuuliza unaenda upresident?
Wewe ni Sangwenya. Wewe ni Sangwenya.
Sifuna kaniujibu tu na madharau, ulisikia wapi? Sasa saa hii analia, wananipigia mimi Dennis Wanjala masimu ati nisaidie. Mimi nitakusaidia jueni wetu, sikatai, lakini wacha nikuambie, enda muambie Orengo kama anatafuta vita ya Mluya na Mjaluo itawaka.
Uko na nini?
Na mimi sijeki mwambie Orengo asidharau Sifuna, na hakuna mahali anaenda. Hiyo magari ulipanga kwenda Thika, panga tena Sifuna tena aumia. Hata ile vita ilitokea huko ni maguni wa Orengo alileta hiyo maneno. Sitakubali na Waluya msikie bwana. Mtoto wenyu saa hii sisi ndio Sifuna hakuna. Nasikia watu wanasimama hapa wakisema ati Orengo for president. Sifuna ako wapi?
Tuanze
Sifuna, wacha nimalizie Sifuna.
sisi kama Waluya
Mimi nataka kuambia Waluya, George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, ndiye alianzisha maneno ya kuunganisha jamii ya Mluya. Sifuna, kaa nyuma ya George Natembeya, twende mbele. Kama utaki utaangamia. Asanteni sana.
Sisi ndio Orengo. Orengo.